Siku ya leo tutakwenda kuangalia sala wakati wa magumu. Ukienda kuitamka sala hii wakati wa magumu, basi Mungu atasikia maombi yako. Tunajua kwenye maisha ya binadamu kuna nyakati mbalimbali. Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za amani, lakini kuna nyakati pia za magumu. Na hapa wakati wa magumu, asilimia kubwa ya watu huwa hawajui namna ya kuomba vizuri, na hivyo wanajikuta wakiishi kwenye kumlaumu Mungu na kumnung'unikia Mungu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia maneno ambayo ukiyatamka, ukitamka sala hii wakati upo kwenye wakati mgumu, unakuta wakati ambao hauoni mtu akushika mkono, wakati ambao hauoni mtu akusaidia, wakati ambao hauoni mtu ambao yupo karibu na wewe. Tunajua asilimia kubwa ya wakati wa magumu ni wakati ambao watu wengi huwa wanajitenga, watu wengi huwa wanakaa mbali wakati wa magumu. Tunajua asilimia kubwa wakati wa magumu watu huwa wanakaa mbali sana. Watu wao wanaweza kaa na kutazama. Yamkini kuna watu ambao ulikuwa unaamini unaweza kusaidia, lakini unaweza ukapita kwenye wakati wa magumu watu hao wakawa wako mbali na wewe. Je, unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa uombe maombi gani? Wako watu ambao wanashindwa kufanya, wanajikuta wanaishi kulia na kunung'unika. Nataka nikwambie, kunung'unika au kulia sana wakati wa magumu hakusaidii kabisa. Unayamkini unaweza kuwa unalia. Kulia hakubadilishi jambo, lakini kulia kutakufanya ujisikie vizuri tu, lakini hakutabadilisha jambo. Kwa hiyo kwa siku leo tutakwenda kuangalia ni maneno gani au ni sala gani ambayo unatakiwa utamke wakati wa magumu, wakati ambao watu wamekuacha, wakati ambao watu wako mbali na wewe, wakati ambao watu hawataki kusikiliza. Yamkini kuna watu ulikuwa na marafiki zako, lakini baada ya kupata magumu wale marafiki zako wakakimbia, wakawa mbali na wewe, wakawa hawataki hata kupokea simu zako. Yamkini kuna muda unawatafuta, lakini wale marafiki zako hawapokei simu zako. Ukiwapigia, ukiwatumia message hawezi kurespond. Unaanza kushangaa, mbona wakati nikiwa na kitu nilikuwa nikiwapigia wanapokea haraka, tena kwa utii na unyenyekevu, nilikuwa nikiwatumia message wanajibu kwa haraka, lakini kwa nini sasa hivi hawa watu hawanitafuti? Nikiwatumia message hawajibu, nikiwapigia hawapokei. Huu sio wakati wa magumu, sio wakati wa kuanza kumnung'unikia Mungu. Wakati wa magumu sio wakati wa kuanza kulia. Wakati wa magumu kuna sala ambayo ukiomba Mungu atakusikia kwa haraka. Unajua asilimia kubwa ya watu wanapokuwa katika magumu huwa wanakuwa wananung'unika, wanakuwa wanaomba maombi ya manung'uniko, na siku zote Mungu huwa hajibu maombi ya manung'uniko. Watu wengi wanapokuwa kwenye wakati mgumu au wanapokutana na hali ngumu ya kimaisha huwa wanaanza kuomba maombi ya manung'uniko, wanakuwa wanasali huku wanamnung'unikia Mungu. Na siku zote Mungu hapendi manung'uniko. Mungu wetu anachukia manung'uniko. Sasa tutakwenda kuangalia, je, wakati wa magumu unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ufanyeje unapokutana na wakati wa magumu, unapokutana na vitu vigumu? Je, wewe unatakiwa ufanyaje? Kabla hatujaangalia vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wakati wa magumu, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi sana ambayo utajifunza na yataweza kukusaidia. Twende tukaangalie sala wakati wa magumu. Tamka maneno haya katika maombi yako, Mungu atakusikia kabisa. Ukitamka maneno haya, ukayakiri maneno haya katika maombi yako, basi Mungu atakusikia kabisa. Unapokuwa katika wakati mgumu, unaona hakuna kushika mkono, una watu wako mbali na wewe, kuna maneno haya ambayo ukiakiri basi Mungu atakusikia kabisa. Kama hapo awali tulivyosema, wakati wa magumu hutakiwi kunung'unika. Wakati wa magumu hutakiwi kuomba maombi ya manung'uniko, hutakiwi kumnung'unikia Mungu, oh, kwa nini Mungu umefanya hivi? Hapana. La, wakati wa magumu ambako unaona hakuna njia, ambako unaona upo huwezi upate msaada wote, omba maneno haya. Unaweza katika maombi haya ukasimama na kitabu cha Zaburi 38 na mstari wa 20, mstari wa kwanza mpaka 22. Kitabu cha Zaburi 38 na mstari wa kwanza mpaka 22. Unaweza ukanifuatisha maandiko haya. Kitabu cha Zaburi 38 na mstari wa kwanza mpaka wa 22 imeandikwa: E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako. Kwa maana mishale yako imenichoma, na mkono wako umenipata.
Hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana. Nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako. Kuugua kwangu hakukusitirika kwako. Moyo wangu unapwitapwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka. Wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu. Naam, karibu zangu wamesimama mbali. Nao wanaotafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiria hila mchana kutwa. Lakini kama kiziwi sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna hoja kinywani mwake. Kwa kuwa na kungoja wewe, Bwana, wewe utajibu, e Bwana Mungu wangu. Maana nalisema, wasije wakanifurahia mguu wangu ukiteleza, wajitukuza juu yangu. Kwa maana mimi ni karibu na kusita, na maumivu yangu yako mbele yangu daima. Kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Lakini adui zangu ni wazima wenye nguvu, nao wanaonichukia bure wamekuwa wengi. Naam, wakilipa mabaya kwa mema, huwa adui zangu kwa kuwa nalifuata lililo jema. Wewe Bwana usiniache, Mungu wangu, usijitenge nami. Ufanye haraka kunisaidia, e Bwana wokovu wangu. Umeona neno la Mungu hili ni andiko ambalo unaweza ukalisoma wakati ukiwa upo kwenye wakati mgumu. Unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi 38 na mstari wa kwanza hadi wa 22. Unaweza ukasimama na andiko hili unapokuwa kwenye wakati mgumu, wakati ambao huoni njia, wakati ambao huoni mtu wa kushika mkono, wakati ambao huoni mtu ambao anaweza kukusaidia, wakati ambao unaona hakuna mtu wa kushika mkono, hakuna mtu ambao anaweza kukusaidia, unaweza ukasimama na kitabu hichi cha Zaburi 38 na mstari wa kwanza mpaka wa 22, ukakiri neno hili, ukakiri maneno haya, ukatamka maneno haya, na Mungu wa mbinguni atakusaidia ukiyatamka maneno haya kwa imani. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia ningependa kukumbusha kama bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates na mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Nakupenda sana